Mfahamu daktari wa kwanza mwanamke nchini Ugiriki aliyejifanya mwanaume ili kuwasaidia wanawake waliokuwa wanakumbwa na matatizo wakati wa kujifungua. Mwanamke huyu aliyethubutu na akaweza alikuwa akiitwa Agnodice. Huyu ni daktari wa kwanza mwanamke aliyekuwa akiwahudumia akina mama waliokuwa wakijifungua kwa siri. Alijifanya mwanaume kwa sababu kwa wakati huo sheria yao ilikuwa hairuhusu wanawake kuwa matabibu. Twende pamoja tukaangalie kisa hichi cha karne ya 4 huko nchini Ugiriki. Langu jina naitwa Tausi Halifa. Karibu. Agnodice tangu alipokuwa mtoto alikuwa na ndoto za kuwa mkunga kwa ajili ya kuwasaidia kina mama waliokuwa wakijifungua. Hata katika maisha yetu ya kawaida, kila binadamu ana ndoto yake, wapi anataka kufika na anataka kuwa nani. Katika kukamilisha ndoto hizo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kukutokea na kukukatisha tamaa. Hilo ni jambo la kawaida kabisa. Lakini mtu ambaye amesimama na kuzitetea ndoto zake kamwe hawezi kukata tamaa pale anapopitia katika changamoto. Jambo ambalo ni muhimu hapa ni kupambana na kuhakikisha ndoto zako zinatimia, hata kama njia unayopita imejaa miiba kiasi gani. Piga moyo konde, utafika pale unapotaka. Haya mtazamaji, hayo nilikuwa nachomekea tu. Tuendelee na kisa chetu cha leo cha Agnodice. Zama zinabadilika na mambo yanakuwa si yale tena yaliyokuwa yakitokea katika karne za nyuma. Kwa sababu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, nchi nyingi zimeendelea na kufuata mfumo wa utandawazi. Tukiwa tupo katika karne ya 21, sekta ya utabibu ni muhimu sana, maana ndiyo inayoratibu afya za watu. Wapo wataalamu mbalimbali, wanawake na wanaume waliobobea katika masuala hayo. Lakini katika karne ya 4 kabla ya ujio wa Kristo, hili lilikuwa tofauti kidogo nchini Ugiriki, kwani wanawake walikuwa hawaruhusiwi kabisa kusomea masuala ya afya kwa ujumla. Yaani wanaume tu ndio waliruhusiwa kuwahudumia wagonjwa na kuwasaidia wanawake waliokuwa wanajifungua. Ilikuwa ikibainika mwanamke anasomea utabibu, basi alipaswa kunyongwa, kwa sababu juu ya kosa hilo watawala wao waliweka adhabu ya kifo kwa yeyote atakayebainika na kosa hilo. Lakini jambo hili halikumzuia Agnodice kusonga mbele na kuendelea na ndoto yake ya kuwa mkunga. Nchi ya Ugiriki, nchi ya Misri na Babel zote kwa pamoja zilikuwa zinatoa mafunzo ya utabibu, lakini ilikuwa maalumu kwa wanaume tu. Wakati huo wanawake nchini Ugiriki walichukuliwa kama watu dhaifu, yaani wasio na uwezo wa kutatua mambo magumu kwa haraka pale yanapotokea. Pia wanawake walichukuliwa kama watu wenye mihemko, yaani wasioweza kuvumilia pale wanapoona damu, wanapoona vidonda vikubwa na watu waliofariki dunia. Kigezo chingine kilichofanya mwanamke asisome masomo ya utabibu ni kwamba waliamini si sahihi kwa mwanamke kugusa na kutazama mwili wa mwanaume ambaye si mume wake. Kwa upande wa wanaume, suala la uzazi kwa wanawake lilikuwa changamoto, kwani hawakuweza kuelewa tabia zao na mfumo wao wa uzazi ili wajifungue salama. Wapo wanawake waliokuwa wakikaa na wasihudumiwa na wanaume, hivyo ilipelekea wanawake wengi kupata matatizo wakati wa kujifungua. Inasemekana kuwa Agnodice alitamani sana kuwasaidia kina mama wanaojifungua ili wasipatwe na matatizo. Hivyo aliamua kwenda kusomea utabibu chini ya mwalimu aliyekuwa amebobea kwenye taaluma hiyo aliyejulikana kwa jina la Herophilos. Baada ya kumaliza masomo yake kwa siri sana, hakutaka watu wajue kuwa yeye ni mwanamke aliyekwenda kufanya kazi katika mji wa Athene. Hivyo alikuwa akivaa mavazi ya kiume ili asitambulike. Historia inasema kuwa Agnodice alipoanza kufanya kazi ya ukunga alikutana na changamoto nyingi, kwani alikuwa akishuhudia wanawake waliokuwa wanapitia uchungu wakati wa kujifungua. Inaelezwa kuwa siku moja Agnodice alimuona mwanamke mjamzito akiteseka na alikataa kuhudumiwa na daktari wa kiume. Basi kwa kuwa alikuwa na lengo na kiu cha kumsaidia mama huyo, Agnodice aliamua kuweka wazi na kumthibitishia mama yule kuwa yeye ni mwanamke. Baada ya muda mfupi, habari zilienea kwamba Agnodice alikuwa daktari bora kwa wagonjwa wa kike. Hiki ndicho kilichowafanya madaktari wengine kupata hasira na kumtafutia kesi ya ubakaji kwa wagonjwa.
Pili, walimpa shtaka kwamba alikuwa akiwadanganya na kuwataka kimapenzi wagonjwa wake. Agnodice alikamatwa na kupelekwa mahakamani ambapo alitakiwa kujibu mashtaka yaliyokuwa yakimkabili. Kwa ujasiri hakuweza kushikilia tena siri iliyokuwa imefichika kwa muda mrefu, hivyo alithibitisha mahakama kuwa yeye sio mwanaume kama wengi walivyokuwa wakidhani. Aliweka wazi kila kitu, lakini kwa sababu alikuwa amewasaidia na kunusuru maisha ya wanawake wengi wajawazito, alifutiwa mashtaka na kuwa huru. Na hapa ndipo sheria hiyo ya marufuku mwanamke kusomea utabibu ilipofikia kikomo katika mji huo. Wanawake waliruhusiwa kusomea sekta hiyo kama ilivyokuwa kwa wanaume. Agnodice ndiye mwanamke aliyeandikwa katika historia ya kwamba ndiye mwanamke aliyefanya sheria ya katazo la mwanamke kutosomea utabibu lifike mwisho kwa juhudi alizokuwa amezifanya ili mradi tu awasaidie wanawake waliokuwa wanateseka na wanawake wapate haki ya kusomea utabibu. Hakika huyu ni mwanamke wa shoka alipambana kuhakikisha anafikia lengo lake aliyokuwa amejiwekea tangu alipokuwa mtoto. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina tena la ziada. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya kisa hichi. Langu jina naitwa Tausi Khalifa. Endelea kufuatilia Ananias Edgar TV.